Unajua simu yako imenishtua sana. Yaani sijaelewa. Umehamia nyumbani kwa Patrick?
Hakuna usichokielewa hapo Subira. Huo ndio uhalisia wenyewe. Nimeamua kukushirikisha hili kwa sababu wewe ndio ndugu yangu. Kiukweli kwa sasa hivi simpendi Thomas kabisa. Mapenzi yangu yote yamehamia kwa Patrick. Yeye ndo mwanaume ambaye moyo wangu unamhitaji kwa sasa.
Hivi unajisikia unachokiongea? Eh? Hicho unachokiongea kwa mdomoni kwako unakisikia au unaongea tu kwa sababu unataka uongee? Sio juzu juzu tu hapo umeniambia kwamba unampenda Thomas. Imekuwaje? Alafu Thomas na Patrick si ni marafiki? Itakuwaje kama Thomas akijua kwamba wewe umehamia kwa Patrick? Eh? Yaani unataka kutengeneza matatizo gani hapo?
Mimi ajue asijue, sijali. Ninachoangalia sasa hivi ni moyo wangu kuwa sehemu ambayo una furaha. Na yeye ndo mwanaume ambaye nikiwa naye moyo wangu huhisi faraja. Naomba unielewe kwenye hilo.
Haki ya Mungu. Ndugu yangu, nimekuacha na maamuzi yako kwa sababu kama ni kwenye haya mambo nishonge sana na wewe. Kwa hiyo sina muda tena kukuambia tena wewe chochote. So amua vile ambavyo unataka kufanya na naomba usinishirikishe tena kwenye masuala yako ya mahusiano kabisa. Likikukuta lolote, it's up to you. Goodbye.
Nakupenda penzi wangu wewe, nakupenda sitaki mwingine.
Ameondoka sio?
Chini ya jua nakujua wewe, unavyong'ara kama nyota ya jaa, yajayo yanafurahisha mioyo
Ndio. Aling'ang'ania kuondoka. Na kama ulivyoniambia, nimwache aende. Ikabidi nimruhusu tu aweze kuondoka.
Amekwambia anaelekea wapi?
yetu.
Kaniambia anaenda kwa mama yake mdogo Mbande. Nadhani ni vizuri kwa sababu itakuwa nafasi nzuri ya yeye kujitazamia akiwa kule. Na hali yake si unajua bado hajakaa vizuri.
Umefanya jambo la maana sana kaka. Huo ndo wanaume. Kama mtu unampenda, mfanye awe na furaha. Huo ndo wanaume. Unajua kama mtu unampenda, mfanye awe na furaha.
Sawa ndugu yangu. Mimi nilisikiza ushauri wako na nimeufanyia kazi. Na mimi hata nimeondoka na furaha sana. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Mimi ngoja niende zangu nyumbani. Hai, mimi ngoja niondoke.
Sawa.
Poa basi. Fresh. Tutaonana.
Ah, poa kaka.
Wa kwanza kufika, wa kwanza kuondoka. Ulipofika kuchukua mashine. Sasa naondoka, hata usafi haufanyi. Ndani ya suti. Hivi utabadilika lini ndugu yangu?
Inatakiwa kujua kwamba mimi ni ofisa, alafu ibaki hapo hapo. Hivi unajua kazi tunazofanya zinatakiwa ziwe tofauti kabisa na jinsi tunavyoapia huko mtaani. Hii unajua kwa nini? Ukiishi kama kazi zetu zinavyotaka, ni ngumu sana kupata mwanamke unayemtaka wewe. Mwisho utaishia tu kupata mwanamke anayepatikana.
Kila siku huwa nakwambia ndugu yangu John, mapambano yako ni kwa sababu ya pesa tu. Hayo ya mapenzi huyawezi. Usipambane na mapenzi kaka, badilika. Pambania pesa, wewe ni wa kiume.
Mimi naomba niende sasa, na mambo mengi sana ya kufanya. Wewe malizia usafi.
Okay, nenda, acha mnifanye usafi hapa nimalizie.
Mke wangu, toka nimeingia humu ndani unaonekana haupo sawa. Unaweza kuniambia tatizo ni nini?
Nipo sawa tu mume wangu, isipokuwa ni matatizo ya nyumbani. Mama yangu leo amenipigia simu, tumezungumza naye sana, lakini maneno aliyoniambia ni magumu sana. Amediriki kuniambia kuwa hata akifariki leo nisisubutu kukanyaga kwenda kwenye mazishi yake.
We. Ah. Ese. Pole sana. Ila usijali, inatupasa tuwape muda. Ipo siku moja tu, siku moja kila kitu ataelewa. Wewe jua tu kuwa mimi nakupenda sana wewe, na nipo tayari kwa lolote lile. Siwezi kukupoteza, nakupenda mno. Sogea.
Yajayo yanafurahisha mioyo yetu.
Sijali sawa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa kipenzi. Unaelewa kabisa kuwa wazazi wetu wana nafasi kubwa kwenye maisha yetu. Ndio maana nimejikuta sipo sawa kabisa baada ya kuongea na mama. Usijali, na kuahidi tutakuwa pamoja siku zote.
Sawa baby. Cheka basi.
Wewe.
Karibu sana kaka.
Asante sana.
Samani, tunaweza nikakuuliza kitu?
Ni kitu gani tena hicho?
Jana wakati nilikuwa nimekuja kuchukua chupa, ulikuwa umeelewa sana. Alafu kuna vitu ukavifanya sijavielewa kabisa. Ulinifananisha na mpenzi wako anaitwa sijui Sonia, na ulionekana kama umechanganyikiwa kabisa. Kwani huyo Sonia ni nani?
Hivi we dada, mbona unapenda kuniharibia siku yangu?
Yaani unaona kabisa kwamba nipo katika mudi nzuri, lakini unakuja kuniharibia siku. Wewe upo hapa kwa ajili ya kutuhudumia sisi wateja au kuharibu siku za wateja?
Na ndio maana nikasema samahani.
Sasa samahani yako wewe inanisaidia nini mimi? Eh? Umeshanivurugia siku, umeshanitoa kwenye mood. Nilikuwa kwenye mood nzuri sana, lakini umeleta kwenye bad mood. Kwa nini? Hebu toka bwana.
Samahani.
Sio samahani, samahani inanisaidia nini? Yaani mimi nipo katika mood zangu zingine unakuja kuniharibia. Mbona unataka kunitoa kwenye mood? Hebu toka bwana. Kwani nyinyi mpo hapa kwa ajili ya kuleta mambo kama haya? Wateja tunakuja hapa kwa sababu ni sehemu ambayo tunaipenda na tunaiamini. Lakini mwisho wa siku mnakuja kututoa kwenye mood. Kwa nini? Ah. Hii mbona imeanza kuleta wahudumu wa kijinga?
Asnati, unajua muda ule sikuelewa kabisa hii ina maana gani.
Ina maana gani vipi? Wewe ndio ulisema hutaki nikae kwa rafiki yako. Na mimi nikamwambia niende kwa anti yangu ili tu nipate nafasi ya kuja kwako. Kuna shida?
Okay, umekuja. Sawa, sikatai. Unaondoka lini?
Wewe mwanaume, una shida gani? Ndio kwanza nimekuja leo, unaanza kuniambia habari za kuondoka. Mimi hapa nipo kwa mpenzi wangu. Kama hutaki nikae hapa kwako, niambie niondoke sasa hivi.
Kipenzi, unapaswa kutambua mimi na Thomas ni marafiki wa karibu sana. Hatakiwi kujua wala kuona chochote kinachoendelea.
Hivi kila siku Thomas, Thomas na wewe. Yaani Thomas akauke kwenye mdomo wako. Ni kwa nini? Sasa sikiliza nikwambie. Thomas ajue, asijue, mimi sijali chochote. Au unipendi mimi?
Ah, kipenzi, umefika mbali sana. Nakupenda sana. Usijali. Nitajua cha kufanya. Be happy.
Sasa hayo ndo maneno.
The pain of love, the pain of love, the pain of love, the pain of love. Bora ungesema itakuwa hivi, umeondoka. Nilikupa muda, nikakupa moyo, na wewe nilidhani utakuwa wangu wa maisha, sikudhani yatakuwa haya. Oh, ni sababu gani hii mapenzi unaumia? Ni sababu gani hii mapenzi unaumia? Ah. Nakupenda penzi wangu wewe, nakupenda sitaki mwinginewe. Chini ya jua ninakujua wewe, unavyong'ara kama nyota ya jaa, Yajayo yanafurahisha mioyo yetu.